Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Kanisa halina maendeleo, ndio wao kwao ni furaha. Na wengine wanaweza kutamani mpaka hapa ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakapokuwa tayari kumtafuta Bwana na Mungu anaitikia, halafu unashangaa analeta kimbunga kwa maadui wa kanisa, mnaanza kuwatafuta hivi wako wapi? Labda wamesimama huku hamuwaoni, halafu mnaona Mungu msaada anamleta. Mnatembea mnaleta, mnatembea mnaleta. Mimi sijui isipokuwa Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Siku gani? Hata sasa Bwana amefanya nini? Vita tunavyovipitia ni vita vingi sana na ni vita vikubwa sana mwanangu. Wakati mwingine tunapita kwenye vita vya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia kwenye vita ya magonjwa mpaka watu wanajua, hehe, ndugu yenu sasa mwezi huu tunazika. Anashangaa tunatoboa, unatoka kwenye shuka. Nuruganje waje kuza kanisa. Geko geko, Mungu amekutoa kwenye nini? Kwenye shuka kitandani. Kumbe Mungu amepitisha msaada katikati yako. Ni lazima utambue hilo, lazima useme Ebeneza. Tunapita kwenye vita ya uchumi. Watoto wangu, tunapita kwenye vita ya uchumi. Wanangu, tunapita kwenye vita ya uchumi. Na nikazungumza siku moja, kuna blanketi la uchumi ambalo limeangushwa duniani. Kila siku hela hazitoshi, tunatafuta hazitoshi. Matumizi yamekuwa milioni 1, hela tunazozipata 50,000. Moja na kwamba wanangu, tunapita kwenye vita ya uchumi, bado Mungu hajawahi kutuacha tukalala njaa, hajawahi kutuacha tukatembea matumbo yako wazi kwamba tumekosa mpaka hela ya kununua nguo. Tunapita kwenye vita ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Tunapitishwa kwenye vita ya kiroho. Unaingia kwenye maombi, unaona kabisa kuna vita vimejipanga, 1, 2, 3, 4, 5. Unaona kabisa kuna mashambulizi, unashambuliwa usiku na mchana. Wakati mwingine